Wewe hauna mamlaka ya kufika kwenye mti wetu wa uhai.
Na nyinyi hamna mamlaka kushikilia fimbo kwa sababu sio ya kwenu,
Ile fimbo ni ya Malkia Msafi. Wewe ni jini mchafu, unataka kuipeleka huko kwa ajili gani fimbo nzuri?
kwa sababu fimbo ndo ilikotokea.
Ninakuamuru rudi ulipotoka mara moja, na usipofanya hivyo nitateketeza maisha yako sasa hivi.
Sirudi.
Ondoka mara moja.
Eti unanitishia kunizuru. Nipishe nipite.
Hii njia ni ya wasafi tu, wewe ni mchafu. Rudi haraka, rudi, ondoka.
Sawa, naondoka, nitarudi kwa nguvu nyingine tena.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
unajua kipindi unaumwa, ulivyoanza kuumwa, unajua ulivyoanza kuumwa, mimi nilitoka hapa nikaelekea kwa mtabiri, nikakutana na mtabiri akanipa maagizo kama nilivyokuambia kwamba inabidi niende kwa wajadi nikachukue fimbo ambayo amekuja nayo mdogo wake Masailo nimpelekee. Sasa kwa wajadi nilienda, nilivyoenda kwa wajadi nikaenda nikakutana na mtabiri, nikampatia ile fimbo, na mtabiri akaniambia kwamba ukiwa unarudi nyumbani kwako utamkuta mkeo kashapona. Sasa narudi hivi nikakutana tena na mtabiri, ananiuliza kwamba hiyo fimbo ambayo ameniagiza iko wapi. Kiukweli kikitu mimi kilinichanganya kidogo na kimenichanganya sana, kwa sababu yeye kaniagiza, nimempatia, alafu tena nakutana naye ananiambia kwamba ameniagiza fimbo na bado sijampatia. Sijui unanielewa ninachokwambia. Sasa baadaye, baada ya mazungumzo ya hapa na pale, kama tukawa tunakwazana hivi kidogo, pale pale mtabiri alibadilika, alikuwa mwanamke. Huyo mwanamke sijawahi kumuona kwenye kijiji hichi, na amevalia mavazi ambayo mimi sijawahi kuyaona hata siku hii moja. Sasa najaribu kufikiria mara mbili mbili kwamba huu ni mchezo, kwamba kuna mtu anahitaji hiyo fimbo lakini anatumia umbo la mtabiri, kwa sababu mimi sijawahi kumzoea mtabiri akivaa cheni wala kuvaa pete, lakini yule amevaa pete, amevaa cheni. Yani mtabiri kavaa cheni, kidani, ana kidani shingoni na ana pete mkononi.
Sasa mume wangu, hapo kutakuwa na tatizo. Na inaonekana hiyo fimbo ni kitu cha muhimu sana kwa hao watu, na ndio maana kinatafutwa. Sasa mimi ninachoona hapa, tukiendelea kujadili hatutapata majibu. Hapa twende kwa Wajadi ukamwelezee kila ulichokiona, na imani tutapata tu majibu na atakuelewa. Kama wanaume mtajua sasa mwanzie wapi mmalizie wapi.
Sasa kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa, wajadi naenda kumwelekeza vipi? Hali ya kuwa yeye mwenyewe kajitolea, kaenda kuchukua fimbo ndani, kanipatia mimi nipeleke kwa mtabiri, na mtabiri nimekutana naye nimempa hiyo fimbo, lakini kuna mtabiri mwingine ana umbo la kike. Sasa mimi najiuliza huyo ni mtabiri sijui ni jini? Sasa hapa mimi nashindwa kuelewa mtabiri wa kweli yuko wapi, wa uongo yuko wapi? Nashindwa hata kujua.
Kwa kweli fimbo ilikuwa kwako, mimi na imani hawatakosa cha kufanya na watakuelewa. Kwa hiyo mume wangu, hapa twende kwa Wajadi, maana tukisema tuendelee kubishana hapa, kuulizana, hatutopata jibu lolote. Tutabaki tutasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, mwishowe. Kwa twende kwa Wajadi.
Sawa, twende.
Ndio hivyo brother. Yeye Sarwat tutakuwa naye kwa muda wa siku 3 tutakuwa huko. Na huko alipo atakuwa anajazwa nguvu kwa ajili ya kukabiliana na adui. Unajua kaka, mambo yote yalikuwa yanaendelea, kumbe Sarwat alikuwa na mawasiliano ya karibu sana na kuhani, yani mtabiri wa hiki kijiji. Walikuwa na ukaribu sana, wamepanga mipango mingi sana, sasa hivi wapo kwenye kuitekeleza sasa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa Sarwat hapo umuoni, yuko wapi, usishangae, yupo kwenye mti mkubwa wa uhai wa kijiji hiki, ndipo alipo sasa hivi. Na ukienda hivi huwezi kumuona, yuko kule anaongezewa spidi na uwezo wa kuweza kukabiliana na hao majini wabaya. Lakini mimi kila siku lazima niende asubuhi na jioni, kuna vitu natakiwa niende nikaviongee pale na kufanya. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa nataka nikwambie hili, ukiona labda sipo usije ukashangaa badogo ameenda wapi na vitu kama hivyo. Lakini amani, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi katika hilo mdogo wangu sina kipingamizi, kwa sababu hili jambo jinsi lilivyokaa, yani kwamba mimi binafsi linanipa wakati mgumu kutokana na wanakijiji wenzangu tuliokuwa hapa. Lakini kama unaniahidi ni hivyo, jambo litakaa sawa na unaona mwelekeo uko sawa sawa, basi mimi siwezi kuweka kipingamizi tena yoyote kwa hili. Mimi ninachohitaji wewe upate amani, mimi niwe na amani pia, na wanakijiji wenzetu wote tuishi kwa amani, kuliko hivi tunavyokwenda au mambo yalivyo. Kiukweli wanakijiji wenzangu wananiangalia kwa sura tofauti. Kwa hiyo mimi niseme tupo pamoja, wewe lifuatilie kadri unavyoweza.
Mimi nashukuru sana bro, nashukuru sana, nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi. Mimi naamini sasa tunakwenda kupata amani. Amani ya kijiji, amani ya sisi pia binafsi.
Wanamwita shemeji Nyabwala. Kweli. Bwana shemeji. Wanamwita shemeji Nyabwela. Vipi? Mbona uko peke yako?
Wewe unataka mimi kila nikitembea niwe natembea na kijiji kizima, si ndio?
Kwa sababu wewe nimekuzoea ukiwa na dadangu mnafanana, mnaendana kama malaika.
Alafu pia issue ya dada yako huyo, yani hapa napokuambia haitotokea tena nikatembea na dada yako, kwa sababu kitendo alichokitenda kwangu mimi huyo dada yako, kama ningekuwepo labda mimi ndo mwanaume mwingine na miliki si gobole na miliki si mtutu, nilikuwa nimeshammaliza. Hawezi akanifanyia hivi mimi dada yako wewe.
Kwa hiyo bwana shemeji, kama ameliwa mara ya kwanza, unataka aliwe mara ya pili.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Ukweli ndio huu. Labda alienda kuonja vya mjini vikamfanya anogewe, ndio ikawa hivyo.
Unajua wewe ufupi wako na akili zako zinakuwaga hivyo hivyo, fupi fupi fupi. Yaani unaga mawazo ya kuendelea marefu, yani kwamba uwaze kitu ambacho kirefu cha kuendelea. Yaani unawazaga ujinga tu. Yaani kwa hiyo yani kumwachia kwa ina maana huko unamaanisha kwamba ndo wanamla, si ndio? Nakuuliza wewe, wanamla huko?
Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo ulikuwa unawazaje sasa?
Cha kukushauri kitu cha msingi bwana shemeji. Unatakiwa ukae na familia kwa pamoja, kwa sababu kakake nipo, kila kitu tutakiweka sawa. Hivyo hivyo.
Yaani unajua sijui umekutwa na jini gani siku ya leo. Alafu sijategemea kama unaweza kuongea vitu kama hivi. Unajua kitu ambacho unachoniambia najaribu tu kukilazimisha kukikwepa, lakini kinaniingia akilini unajua. Emsikia, umenipa wazo zuri. Mimi nachoona cha msingi ngoja nipeleke jembe. Haiwezekani nimwache mke wangu hivi. Si tumelana? Ngoja nipeleke jembe afu tufanye mazingira tuende kwa ajabu.
Haina noma. Kila kitu kitakaa sawia. Haina noma. Bwana shemeji. Limeisha.
Hilo limeisha basi.
Haina noma.
Huu ni wakati mwingine ni kawaida yangu lazima nifike hapa.
Kufika hapa nazungumza na nyinyi. Najua fimbo iko sehemu salama na Sarwat wangu pia yuko sehemu salama. Hiyo ni kwa ajili ya ushindi ambao ninaohitaji. Kila nguvu mbaya nizishinde mimi pamoja na Sarwat. Hilo kwa ajili ya ulinzi. Mimi pamoja na Sarwat na wanakijiji wote. Si kwa ubaya tu, kwa ajili ya kupambana vita na watu wabaya na viumbe vibaya. Ni kawaida na kanuni, lazima nifike hapa kila asubuhi na jioni kwa ajili ya kufanya hiki ninachokifanya. Nguvu ijazo katika fimbo, nguvu ijazo katika mwili wa Sarwat. Na mimi pia nitapambana kupitia Qur'an tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sintokuwa nyuma. Natii na kufuata yote ambayo mnanielekeza. Nimekubali kumbeba Sarwat kama mwanangu. Nimekubali kubeba fimbo hii kama ulinzi wangu. Na Qur'an tukufu ndio mwongozo wangu. Tutaonana wakati mwingine.
Sada.
Wewe vipi? Mbona unasimama ghafla njiani hapa?
Mume wangu, hujasikia sauti? Mbona nimehisi kama kuna mtu ananiita.
Huyo mtu yuko wapi hapa? Ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu. Hebu nisikilize, mimi mwenyewe hapa nishakutana na mambo kibao. Naomba tuondoke. Hivi Sada una matatizo gani? Kwa nini ongee mara mbili mbili hapa hapa, si ndio?
Hivi ni kweli usikii sauti Isa? Yaani mimi nisikie afu usisikie kweli? Mimi nasikia kabisa naitwa, kwani mimi sina akili?
Sikiliza nikwambie. Huyo mtu hapa mimi simuoni hapa. Wewe unasema umeitwa, mtu huyu yuko wapi hapa? Tunasimama simama njiani. Huko nilikotoka mimi nimepigwa mbao huo, wewe ungepigwa wewe. Saizi tushakufikia. Hebu tuondoke huko.
Habari Masailo.
Habari yangu nzuri. Wewe nani?
Oh, mimi naitwa Sulia.
Sulia? Sikukumbuki.
Tulishawahi kuonana kabla? Mbona kama sikufahamu?
Kweli unifahamu, ila mimi nakufahamu. Nimekuwa nikikuona mara kwa mara.
Sawa, haya. Ulikuwa unasemaje Suria?
Unamfahamu Sarwat?
Sarwat ndio nafahamu.
Hadija?
Hadija. Unamzungumzia Hadija jini?
Shamira?
Shamira pia namfahamu ndio.
Hao wote ni ndugu zangu.
Wanasemaje? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe ni jini, si ndio?
Ndio, mimi ni mwana wa majini.
Hapana.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Masailo, kwa nini unakimbia msaada?
Nilikuwa nafanya mazoezi. Nikasema nikitoka kule mpaka pale hatari tunakutana hapa.
Wewe ndio binadamu wa kwanza na kuona unakimbia msaada. Mimi nimekuja kukusaidia. Sipo hapo kwa nia mbaya Masailo. Lakini nashangaa kwa nini unanikimbia. Nimekuja kusaidia wewe pamoja na Sarwat.
Kweli. Kweli kabisa dadangu. Ndio maana nikasema mimi nije ili tuongee, kwa sababu hivi ni vitu vya kuelewana, si ndio hivyo?
Najua mpo katika wakati mgumu sana. Na hamjui Mwananyika yuko wapi. Na mume wake yuko njiani kwa ajili ya kuja kuwadai. Na hamtakuwa na jibu la kumpa kwa sababu hamjui alipo. Ila mimi najua alipo. Mimi ni mwanajini kutoka katika uzao wa Sarwat. Najua Mwananyika amefichwa na ndugu yangu Hadija. Ila mimi nimekuja kuwasaidia.
Nisamehe kwa kukimbia. Mimi sikujua kwamba umekuja kwa lengo jema. Yaani akili yangu yote mimi nilikuwa naamini kwamba wewe umekuja kwa lengo kutaka kunidhuru, kwa sababu mimi nina ugomvi mkubwa sana na Hadija. Na hata hivyo niseme tu, mimi nielekeze, nitafuata hiko ambacho nataka kunielekeza. Kwa sababu ukweli amechukuliwa mbele ya mikono yangu Mwananyika, na inatakiwa nimrudishe hivi ninavyokuambia Vita iliyokuwepo ni kubwa sana itakayozaliwa baina ya kaka yangu na huyo mwanaume Mwananyika.
Nitakupa kitu kitakachoweza kusaidia kumuona wewe Mwananyika na kumsaidia pia, kwa sababu yupo kwenye kifungo. Baada ya hapo nitakuja kukuambia ni kwa nini nimeamua kukusaidia leo. Hadija atarudi. Watarudi wakiwa wawili, yeye pamoja na mwanamume. Watakuja kuongeza nguvu ili kukusambaratisha wewe pamoja na Sarwat. Hivyo nimekuja kukupa tahadhari kwamba likitokea hilo usishangae. Nyosha mkono wako.
Sawa. Huwa.
Wewe unataka kuniambia nini? Wakati nimesikia kwa masikio yangu kabisa kwamba mke wangu amechukuliwa. Eh? Au mimi unanichukuliaje? Yaani licha kumleta mke wangu hapa mmeamua kabisa mumtoroshe hapa mumpeleke mnapopajua nyinyi, si ndio? Naongea na wewe brother.
Nyamwala, kwanza inatakikana uwe na adabu. Na pia ujue hapa umekuja kwa nani. Hapa ni nyumbani kwangu mimi.
Najua unijui vizuri. Yaani unavyoniona unanichukulia mimi simple sana. Si unanielewa vizuri? Tambua kwamba yule mimi ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa. Sio hivyo, sio awala yule kwamba mimi nimekutana naye mtaani tu. Si unanielewa vizuri? Yaani leo hii nakuja hapa nakwambia kuhusu swala la mke wangu, afu unakuja kuniambia eti nije vizuri, nije vizuri. Nije vizuri mimi kwa mke wangu.
Ndio hivyo nimekwambiaje? Umekuja kama umekuja, nisikilize nini nataka nikwambie.
Wewe unataka kuniambia mimi kitu gani?
Nyamwala, wewe mbona unakuwa mkorofi hivyo? Utaacha lini ukorofi wako? Sisi wenyewe unatuona hapa tumekuja kwa ajili ya hilo swala. Sasa wewe unakuta watu hapo unakuja unaanza kupiga piga makelele ya nini? Kaa chini usikilize, msikilize anachotaka kukwambia.
Emsikia. Hiki kikuhusu naongea na huyu. Si tumeelewana? Wewe umetoka huko umekuja hapa kwa vitu vyako, tambua na mkeo na wewe. Huyu mimi aliochukuliwa mke wangu. Yaani angekuwa labda limshangazi tu au mdada tu fulani huko sawa. Yaani mke wangu mimi hapo unakuja kuniambia eti kwamba wewe nije vizuri.
Sasa kwa nini unapotaka kuelekezwa hutaki kuelewa?
Wewe mimi utanielekeza nini?
Sasa ndio unisikilize nini nataka nikwambie.
Ili nikuelewe hiko ambacho nataka kuniambia, nimuone mke wangu hapa yupo. Na ningekuja hapa, hebu tulia, usitaki kuniambia kitu chochote.
Ndio tulia.
Blaza, usitaki kupandisha kisukari changu. Si tumeelewana vizuri? Yaani usitaki kisukari changu kije kipande sasa hivi hapa.
Pia tambua jambo moja. Hapa ulipo upo kwa nani?
Yaani hata kama ningekuwepo kwa nani, lakini swala la mke wangu liko kitu kwangu mimi hakipo. Nachohitaji hapa kwamba mimi kumuona mke. Yaani kwanza yaani wewe ndo nilikuwa nakutamani wewe. Wewe si ndo uliondoka na mke wangu wewe? Afu ndugu yako anakuja anasema hapa yeye fyako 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 fyako. Njoo. Yaani nyinyi hizo dili zenu nyinyi. Leo mimi mtanijua ni nani upande wangu wa pili. Mke wangu yuko wapi?
Kwanza nikuombe radhi sana, lakini kama hutojali naomba unipe angalau dakika 5 tu za kunisikiliza. Nitakwambia kila kitu, nitakueleza kila kitu kilichojiri na naamini utanielewa vizuri sana.
Tafadhali naomba kwanza ushuke, upoe, halafu unipe nafasi ya kunisikiliza. Kwanza nikwambie tu ukweli, mke wako hayupo, na mke wako ni kweli amechukuliwa na nguvu za giza. Amechukuliwa na mwanamke ambaye huyo mwanamke si binadamu wa kawaida, na mpaka sasa sisi sote hapa hatujui halipo. Hakuwa na mimi na hapa nyumbani kwetu hayupo toka jana. Bro, si kwa ubaya, lakini naomba punguza jazba. Sisi binadamu tunaelewana. Bila shaka ulishawahi kusikia manukato ya tofauti kwa mke wako, ambayo naamini manukato hayo hukuyanunua wewe, lakini ulisikia harufu nzuri sana na ya tofauti sana. Aidha hujawahi kusikia kabisa kwenye kijiji hiki au hata sehemu yote ambayo ushawahi kufika hujawahi kukutana na hiyo harufu. Uongo?
Mume wangu.
Mama Chanja wewe, mbona umechelewa sana vipi?
Nilikuwa namalizia vile vinguo nyumbani ili nikirudi nikute vimekauka.
Ah, nikawa najiuliza hapa huyu mwanamke vipi mpaka muda huu unachelewa, imekuwaje? Sema nimeshafanya fanya hapa, nimeshalipua. Mimi mwenyewe sina muda sana. Mbona kama nasikia harufu ya manukato?
Ni mimi hapa ndo nimepaka. Nilitaka nikuletee upake, lakini sasa hivi una mijasho. Inabidi ukaoge, alafu nyumbani utapaka.
Yaani wewe ndo unanukia hayo manukato? Yaani unajua nilihisi kama kapita jini.
Na rafiki yangu nimempata anaitwa Sara. Ni mtoto wa kifalme kutoka kijiji cha huko mbali. Kondo akanigea, aliniomba urafiki. Natumai ipo siku nitakutanisha naye. Ni mzuri huyo. Na ana roho nzuri.
Yaani katika kijiji chetu si kuna mtoto wa mfalme?
Ndio maana nikakwambia mume wangu hatokei kijiji hiki. Anatokea kijiji cha huko.
Haya bwana, watu wenye nyota zao. Basi fresh, mimi naona hapa kuna kidumu kipo pale, kachukua tuondoke.
Sawa basi. Ndio kavage shati.
Sawa, haina shida.
Haya.
Tuondoke. Mwanyika. Hiyo si pete?
Pete.
Mbona sijawahi kuionaga hapo kabla?
Hii pete nimepewa na rafiki yangu Sara. Yule nilokuambia mtoto wa kifalme. Ananipenda. Yaani sijui lini nikukutanishe naye jamani.
Sasa kwa nini usiku ambao amekupa hiyo pete urudi nyumbani usingeniambia mume wangu nimepata zawadi hii? Kweli? Yaani sisi ndo tunaishi hivyo sasa hivi.
Yaani mume wangu nilisahau kabisa. Nisamehe tu kipenzi changu.
Ah, poa, teka maji tuondoke zetu.
Haya.
Rafiki yako mzuri sana na mimi natamani nimuone.
Nitakutanisha naye hata usiwaze kipenzi.
Sasa hayo manukato alipewa na huyo mwanamke aliyemchukua. Kwa kifupi, mke wako alikuwa na mpango na huyo mwanamke jini. Alikuwa anatumiwa vibaya na huyo mwanamke jini. Lakini hatima ya yote tunaelekea kwenye ushindi. Mimi najua wapi yupo mke wako.
Malkia.
Ukigombana na hao wote hawa hawezi kusaidia chochote tofauti na mimi, kwa sababu mimi ndo nimepewa maelekezo wapi mke wako alipo. Kesho asubuhi ya mapema nitakuhitaji wewe pamoja na familia nzima ya moto kwa hapa. Twende tukamtoe mke wako.
Na kwa nini iwe kesho? Kwa nini sio sasa hivi?
Hapana. Leo haiwezekani kwa sababu tayari ishakuwa jioni. Lakini pia ukizingatia maelekezo niliyoyapata, ni lazima iwe asubuhi ya mapema kabla jua halijachomoza. Nyamwara, hakuna kitu kizuri kama subira. Wewe ni mtoto wa kiume, unakaba. Punguza hasira.
Mwanamke,
Unaniona mimi?
Ndio nakuona, japo hawa niliongozana nao hakuna hata mmoja anayekuona. Nimekuja hapa kukufungua kwenye kifungo cha jini Hadija, na nitakapofanya hivyo, tafadhali usiruhusu machozi yashuke kwenye mashavu yako na wala sauti ya kilio. Yaani kwa ujumla usiongee neno lolote mpaka utakapoondoka eneo hili. Njia nzima mwekee mpaka mtakapofika nyumbani kwenu. Sawa sawa, usikubali kuidhihirisha furaha yako hapa. Nitakuzunguka mara tatu, usishangae.
Masailo mdogo wangu, nimepita hapa, kuna jambo mimi nataka nikuulize, na hili jambo kidogo sijaelewa elewa jinsi ilivyokuwa na haya mambo yanavyokwenda. Uliwezaje kumtoa yule binti pale hali ya kuwa ile sehemu kila mtu alikuwa anapita, lakini yule binti alikuwa haonekani? Wewe ulikuwa na uwezo gani au ulifanya nini kuweza kumtoa yule na watu wote kuweza kumuona kama vile tulivyomuona?
Sawa. Yaani unakumbuka jana nilivyoenda kwenye ule mti mkubwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na ile fimbo pale alipowekwa Sarwat. Wakati narudi njiani nilikutana na msichana. Yule msichana ameniita jina langu kabisa. Tena nilishangaa jina langu amelijulia wapi. Lakini baada ya kumuuliza maswali mawili matatu ikaonekana kwamba ni anatoka kwenye familia ya kina Hadija. Hadija namzungumzia ni huyu binti jini ambaye sisi sasa hivi tuna ugomvi naye mkubwa sana. Basi yule binti akaniambia, mimi naitwa Surya na nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia kwa sababu ninafahamu upo kwenye vita kubwa, lakini pia kwenye mtihani mkubwa kuhusiana na binti sijui Mwananyika. Basi mimi akanipa kile kitu na akanipa maelekezo jinsi ya kufanya na kila kitu, na nikafanya ikawa vile. Isipokuwa kitu ninachojiuliza, yule Surya ni jini kwa maelezo yake, na sisi tuna vita na jini. Inawezekana vipi yeye akawa upande wetu kutusaidia? Hiki kitu kinanipa maswali sana toka jana nilivyomaliza ile tukio pale, nikaanza kujiuliza yule msichana ameweza vipi kufanya hivyo? Kiukweli majibu sina kabisa kakangu.
Hawa majini wanakuwa wewe wana ukaribu mno, mara huyu mara huyu mara yule mara huyu kakupa hichi. Je, kuna agenda gani labda ya siri hapa kati ya wewe na hawa majini? Kwa nini wasisaidie watu wote mpaka kusaidia wewe tu?
Ya, nimewaza hivyo, nimewaza leo nikienda kwa Sarwat pale kwenye mti mkubwa nitauliza pia kuhusu huyo mwanamke. Inawezekana ikawa wanataka kuniingiza kwenye mtego tena mwingine.
Sasa hiyo baadaye tunaweza tukaenda wote huko na mimi nikaangalie.
Kule haruhusiwi kuna mtu mwingine tofauti na mimi, kwa sababu hata ile sauti ninayoisikia pale ya maelekezo nasikia mimi peke yangu. Yaani hata kama wapite watu pale pale wakati mimi naongea hawezi kusikia chochote.
Manake na mimi nitaka niende, labda inawezekana na mimi kidogo nikawa kama wewe mdogo wangu, ili mradi tunajua majambo yenyewe yanavyokwenda kwenda hapa kijijini.
Sio kufaidika, hii ni adhabu bro.
Sababu tupo kwenye wakati mgumu mdogo wangu.
Hamna shida, kwa sababu kesho ndio siku ya mwisho. Nafikiri Sarwat akirudi atakwambia kila kitu. Na
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto.
Kiukweli mke wangu, inahitajika tujipongeze sana kwa hii hatua ambayo tuliofikia.
Ni kweli. Ah, mahindi tunakula muda si mrefu.
Kabisa kabisa, hata mimi naona. Mfano kama mahindi ya kule mwisho mwisho tuliomalizia kupanda yale. Yale sio muda mrefu ujue tunakula. Yaani sikuficha, yani kwa jinsi ninavyoyaona yale jinsi yalivyo, kwa sababu yameshaanza, yani yamekomaa kabisa, na hili jua linavyowaka tunayala yale mahindi muda sio mrefu.
Ni kweli.
Unajua kipindi ambacho haupo upo kule nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Yaani nakuja shambani, mazoea yale ambayo nimezoea tukiwa tunakuja pamoja nikawa siyapati kabisa. Yaani hata mtu akumwambia lete kidumu cha maji simpate. Unajua nilikuwa napitia changamoto. Yaani mpaka nilikuwa najiuliza hivi kwa nini niliamua kufanya maamuzi kama yale? Yaani nakuchukua na kupeleka tu eti kwa mtu ukakae tu. Halo, niliwaza kitu ambacho hakipo kabisa. Ila nimejifunza mke wangu.
Pole kwa wakati mgumu uliokuwa unapitia. Lakini kila kitu kimeisha. Mambo yote yapo sawa. Na mimi Masailo alikuwa rafiki yangu tu. Yaani toka utoto tumesoma wote, tumekuwa wote. Kwa hamna chochote kinachoendelea.
Labda nikwambie kitu mke wangu. Mimi na imani kwamba kwa sasa hivi hamna haja kuwazia tena hayo ambayo yalikuwa yametokea. Kwa sababu mimi pia nimejifunza vitu vingi sana. Na nimekuja kuamini kwamba kuna wakati mwingine kukurupuka kufanya maamuzi ni mbaya sana. Kwa sababu mimi sijakushuhudia wewe. Yaani kitendo cha kusikia tu au kuhisi leo inakuja nafanya maamuzi kama yale tu kukuchukua kukupeleka kule. Nimejifunza sana na nakuahidi mke wangu, iko kitu hakitojirudia tena kwa sababu nakupenda sana. Alafu ule ni wivu, si unajua?
Yaani mimi mwenyewe nina wivu zaidi yako.
Kweli? Ah, ila mimi nimezidi.
Nakupenda pia. Nakupenda zaidi tena sana.
Ah, lakini mke wangu, mimi kuna kitu huwa kinanichanganya sana. Unajua issue ambayo ilikuwa imetokea, yule mshikaji yani nashindwa kuelewa kwamba ni nani na aliwezaje kufanya hivi, kwa sababu mazingira ambayo wewe pale ulikuwepo ni mazingira ambayo mtu yoyote mwenye jicho la nyama hawezi akakuona, lakini yeye alifanikiwa, alikuona na pia aliweza kusababisha sisi pia tukakuona wewe.
Hapo mimi mwenyewe ndo najiuliza. Yaani aliwezaje wezaje? Kiukweli mimi mume wangu mwenyewe sijui. Yaani sijui chochote.
Pita.
Pita Masailo. Sasa kaa kwa kutulia. Nikakuonyesha njia.
Sawa.
Haya, twende. Sasa sikia Masailo, usipite njia hii na hii, pita njia hii yenye usalama zaidi. Niliwasikia wakimwagiza yule mwewe aje kukuua. Masailo, usirudie tena na hii njia, kwa sababu hii njia kuna mitego yao. Hivyo bora pita njia yoyote huko, ila sio njia hii. Na kuwa makini sana unapokuwa njiani, kwa sababu hao wameagizwa kuja kukuua wewe, na yote hayo kwa sababu hawajui Sarwat yuko wapi na fimbo pia iko wapi. Ndio maana wanakuinda sana wewe. Unaweza kwenda, ila kuwa makini.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Nenda Masailo, mimi niko pamoja na wewe kila hatua unaoipiga nitakuwa na wewe. Nenda.
Masailo, unamfahamu yule binti aliyekusaidia?
Hapana, simfahamu. Yeye alijitambulisha kwangu kama anaitwa Suria, lakini sijawahi kumuona kabla.
Ni Suria, lakini sio Suria kama unavyomfikiria wewe. Yaani ni zaidi ya hilo jina, na ana umuhimu mkubwa katika vita tunayopambana sasa hivi.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Yaani nini maana yako labda?
Vizuri sana Masailo. Yule binti ni mwanajini na ana nafasi kubwa sana huko kwao jini. Tunaweza tukamtumia yule binti katika hii vita tuliokuwa nayo sasa hivi na tukashinda kwa kishindo kikubwa kupitia yeye. Pia nikwambie Masailo, yule binti ana kitu, na kitu hicho akikupatia ni silaha tosha katika hii vita sasa hivi tunapambana naye, na lazima akupatie kwa sababu amejitolea kukusaidia. Hilo jukumu ni la kwako kuongea naye vizuri.
Sawa. Sasa mimi nitawezaje kumwambia? Kwa sababu hata alivyokuja pale nimeshtukia tu amenishika mkono na kunivuta kunipeleka kule polini, kuniepusha na ile shari, lakini sijui hata namna ya kukutana naye tena sijui. Sasa najaribu kujiuliza ni vipi nitaweza kumpa huo ujumbe ambao unaniagiza sasa hivi.
Muombe akupatie kitu kinachoitwa sarada, na hiyo sarada ikiingia katika mikono yako tukaja kumpandikiza Sarwat, hakuna mwanajini wowote atakayeweza kukugusa wala kumzuru Sarwat.
Sawa, hamna shida.
Nitakuja kukufundisha jinsi ya kumuita, ila kwa muda huu ninawahi kwenye mti wa uhai, ila kaa ukitambua hilo ni jukumu lako.
Nitakusubiri uje unielekeze, na mimi nitafanya hivyo kwa sababu hata mimi pia nataka amani katika hiki kijiji, lakini pia nataka amani kwa Sarwat pamoja na mimi pia.
Sasa hapa tunapita wapi Sarwat? Naona kuna njia karibia tatu hapa.
Angu, tunatakiwa tupite kule, lakini sio njia hii. Nifuate.
Nikukumbushe au unanikumbuka? Mimi naitwa Adija. Leo nimekuja kirafiki.
Wajadi, tumekuja kukuchukua. Tutaondoka na wewe halafu tutakurudisha.
Hisia zangu hazijai kunidanganya. Nikaelewa tu hapa nikipita pita nitakukuta huko.
Naye mume wangu wewe. Yaani mimi hapa nimekaa nimejificha. Nipo sehemu ya wazi kabisa.
Sasa wewe baki hapa, mimi ngoja kwanza niende kule maana naona nimesikia kama sauti za ngedere kule. Kwa hiyo na imani kabisa watakuwa wameshaanza fujo zao kungoa ngoa na kukatakata mbelewele zile kutoatoa matoto. Si unajua mahindi ya kule yashaanza kuna nani nani.
Sawa basi nenda, mi nipo hapa tu nimetulia. Ila nina kiu uji na maji.
Ah. Kwani maji si hapo kwenye kibanda kule kile cha kuhamia? Yameisha? Ah, basi tuongoja nije na nakuja na.
Ah.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari,
Wajadi, tupo hapa kwa ajili ya kufanya makubaliano ya sisi na wewe, na makubaliano hayo huwezi kukiuka. Tunahitaji fimbo. Wewe ndio utafanya sisi tuipate fimbo. Utatuletea taarifa ya Sarwat pamoja na Masailo, kwa sababu wewe ndiye uliowakaribisha, wako nyumbani kwako. Kwa hiyo taarifa yoyote tunahitaji kujua, na tunahitaji pia fimbo iliyokuwepo kwa Sarwat. Tunahitaji fimbo kutoka kwa Sarwat. Fimbo hiyo imejazwa nguvu na mti wa uhai wa kijiji hiki. Uko tayari kutusaidia kwenye kazi yetu?
Ndiyo, nimekubali ili msizuru maisha yangu.
Vizuri. Tutakupa jiwe lenye uwezo wa kupunguza nguvu iliyokuwa kwenye fimbo ya Sarwat. Na kuahidi Ukisababisha sisi tuipate hiyo fimbo, itakupa utajiri ambao haujawahi kuonekana katika huu mji wala dunia hii. Ila ukikiuka, nitateketeza maisha yako kama moto unavyoteketea, unavyokuwa majivu, na wewe utakuwa majivu. Sogea tufanye kiapo.
Anko, hapa ndio utaipata saladi. Atakuja Sulian atakupa salada. Mimi naondoka, kuna kitu kibaya naenda kukizuia.
Kuna kitu kibaya? Wapi?
Nyumbani.
Sawa, wewe wahi.
Kwa makini, akija kwa hali yoyote usimwogope, usimwogope. Eleza shida yako, atakusikiliza baadaye.
Badan, apisha.
Wajadi, kiapo hiki ulichokiweka si kiapo cha kawaida kama unavyodhani. Siku zote katika maisha yako usije kufikiria kupindisha hiki kiapo ambacho tumekiweka hapa, na siku ukisubutu kutaka kulipindisha, utaniambia kwa nini niliitwa Badan. Ewa, Badan.
Usikimbie. Yaani Sada, kule tumeisha, tumeisha Sada.
Hey, nini Mwananyika? Unajua tunatishana. Kuna nini huko kwani?
Yaani huwezi amini, nimemwona Wajadi akiwa na yule jini Adija kwa macho yangu.
Wajadi na majini? Mbona sikuelewi? Sasa imekuwaje Wajadi na majini tena?
Ndio, ndo hivyo. Wajadi nimemwona na Adija pamoja na jini mwingine mkaka. Nilikuwa nimekaa shambani kwangu, mara pana sikia kitu kinapita kinapita sha sha, nikasema ngoja niende nifuatilie. Baada ya kwenda nilichokutana nacho, yaani siamini kumwona Wajadi yuko na yule jini, na yule jini ndo alonifunga mimi, namuogopa. Hey. Sasa sikia Sada, mimi nachoomba kitu kimoja, twende tukawashirikishe wame zetu, la sivyo hichi kijiji kinaangamia. Sada, kinaangamia.
Sasa tuwashirikishe wanaume.
Twende, twende, twende.
Mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari. Mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Baba, ni nani alofanya hii kazi?
Sarwat mwanangu, hapa walikuja kina Hadija, ndio waliofanya hiyo kazi yote unayoona, na wamesema kwamba wamefanya hivyo makusudi ili ukirudi ujue kwamba wao walikuja hapa.
Baba, nisikilize. Usijengi kukuti, watakuja kujenga wenyewe,
Malkia,
na wasipojenga mimi labda sio Sarwat, malkia wa bahari.
mtoto wa ujinini. Malkia,
Wamechokoza moto, sasa wataiona cheche.
mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari. Mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa
Yaani mimi nimeona kwa macho yangu mawili Wajadi akiwa na jini Hadija pamoja na mwingine, na inaonekana kabisa wameshaingia makubaliano. Kuna kitu inabidi Wajadi akifanye nyumbani. Hicho kitu akikifanya, kijiji kimeisha. Sada tumeisha, hichi kijiji kimeshaisha kabisa. Kwa hiyo najiuliza tufanye nini ili tuepushe hili jambo linalotaka kutokea.
Yaani mimi kiukweli ndo nachoka kabisa. Toka nilivyosikia hizi habari ndo nazidi kuchanganyikiwa. Hata sielewi yani.
Unajua niwaambie kitu. Hii ishakuwa changamoto. Sisi tumeelewana vizuri. Na kwa sasa hivi hakuna haja sio kujadili, sio kusema kwamba tunafanyaje. Wewe mume wako yupo karibu sana na yule bwana Masailo. Cha msingi hapa inatakiwa wewe mume wako ukae naye chini, umuelekeze, ampate Masailo yule, amuelekeze hii issue ifanyeje, isiendelee. La sivyo kijiji kinaangamia kweli kama mke wangu anavyosema hapa. Sisi unavyotuona hapa hata katoto hatuna ujue. Kwa sasa isije ikatokea gharika hapa mwisho wa siku sisi tukaja tukaangamia hivi hivi. Alafu kwamba tambua mke wangu kapitia changamoto nyingi. Changamoto alizopitia hadi mwenyewe zimekuja zimeniharibia mfumo wangu wa maisha. Mke wangu kafungiwa sio kwenye limti, sio kwenye linini huko, siku ngapi mke wangu haonekani. Simamia hili. Usilete dharau kwenye hili bwana. Ndio maana tumekuja hapa kwa wema, kaa na mumeo ampate ule Masailo, kila kitu kiende sawa. Mimi na imani ukifanya hivyo hakuna kinachoharibika.
Wala msijali. Mimi nitazungumza na mume wangu. Akazungumze na Masailo ili Masailo aweze kuzuia hilo tatizo. Mimi na imani hilo jambo litotokea katika kijiji chetu. Wala msiwe na hofu.
Na hiyo sawa yako hiyo ya ukweli. Sada sawa yako unaongea hiyo ya ukweli. Maana sio unatoa kisauti kidogo dogo, sisi hapa tunapayuka mpaka mishipa ya shingo inatutoka kwa sababu tayari tunaona picha ya mbele. Yaani tunaona kabisa kijiji kinaenda kuangamia. Sada tunaomba usilete mzaa kwenye hili. Yaani huo upole upole wako sijui jinsi ulivyo, yaani usije ukauleta kwenye hili. Oh, haya.
Sawa. Mimi nitaongea naye wala msijali.
Masailo, najua kama tupo katika vita iliyokuwa ni ngumu halafu ni kubwa sana, na vita hii inahitaji uangalifu na umakini uliokuwa mkubwa. Sasa sijajua ulipokwenda kukutana na huyo jini huko, labda kuna kitu gani kinachoendelea.
Ni kwamba mimi nimefanikiwa kwenda kaka. Nimeenda, nimefanikiwa kukutana na Suria.
Nimeongea na Surya vizuri sana. Kwa kifupi, mimi nategemea kupata msaada kutoka kwa Surya, kwa sababu kwa maelezo ambayo alionipa na namna ambavyo mimi nilivyomuelekeza shida yangu kubwa kwake, mimi nimefanya vile vile kama alivyonielekeza yule kuhani. Nimefika, nimemuelezea shida yangu, amekuja kwa mikwala sana. Unajua sio yeye kwamba ndio alikuwa anataka kuja kuonana na mimi, mimi ndio nilikuwa nataka kuonana na yeye. Kwa hiyo nilitumia nguvu nyingi sana. Kwa hata ujaji wake alikuja kwa mikwala, yani alikuja katika muundo ambao kama sio binadamu, yani sio, yani alikuja kwenye muundo ambao kama sio kiumbe fulani kisicho, kaja pale kwa mikwala, lakini baadaye akanisikiliza. Akaniambia mimi atanifanyia msaada wangu naotaka atanipa, lakini kwa makubaliano. Makubaliano hayo, mimi nikifanikiwa kushinda hii vita mimi na Sarwat, ameniambia naye kuna kitu nataka nimpatie.
Sasa labda katika mazingira hayo, jinsi ulivyozungumza naye, mlivyoweza kukaa, labda unahisi ni nini hicho kitu anachokihitaji kwako wewe? Isiwe labda kuna tatizo lingine linatakikana hili lifunikwe alafu lije kubwa zaidi zaidi ya hili.
Hajaniambia kitu gani, lakini ameniambia ukifanikiwa kushinda hiyo vita na mimi kuna kitu nataka unipe. Kama mimi najitolea wewe kukupa kitu, basi na wewe ndio ujitolee mimi kunipa. Na kwa sababu anavyoonekana yule mwema, sidhani kama atakuwa na lolote baya la kusema labda kunidhuru au kutudhuru sisi. Kwa sababu hata mwanzo msaada sikumuomba, yeye mwenyewe alijitolea.
Basi kama ni hivyo, mimi nashukuru kwa sababu hilo mimi ndio linonichanganya kwenye kichwa changu. Lakini kama Mungu atajalia kabisa likaisha, mimi natamba mdogo wangu.
Tutafanikiwa. Amini mimi tutafanikiwa.
Bwana Masailo, nimekutoa kule nilikokutoa, nimekuleta hapa na mazungumzo faraha kidogo na wewe. Nyamwala na mke wake pamoja na mke wangu mimi Sada wamekuja wamenifuata na kuna vitu wameniambia. Nikaona si vyema sana nikae navyo, bora nije moja kwa moja nikwambie. Wamemuona kakako Wajaji akiwa anaongea na kina Hadija. Sasa hii kitu kidogo ikanifikirisha, nikaona si vyema sana, nikaona nije hapa nizungumze na wewe. Kakako Wajadi inaonekana moja kwa moja anaungana na kina Hadija na kuna kitu anakitengeneza, kuna mipango anaitengeneza kwa ajili ya kukuangusha wewe na Sarwat.
Ngoja kwanza. Yaani kaka yangu mimi kwa maana ukaribu na kina Jini Hadija. Kaka yangu mimi hapa Wajadi. Yaani lengo lake anifelishe mimi. Isa, mimi sijakuelewa na sitakuelewa. Yaani inawezekana vipi kaka yangu mimi aweze kujiunga na wale watu ambao moja kwa moja wana ugomvi na mimi? Hivi na kuingia akilini? Au umemfananisha? Ha? Yule mimi ni kaka yangu, anapambana usiku na mchana kuhakikisha mimi nakuwa sawa, kuhakikisha amani inapatikana ya kwangu mimi pamoja na Sarwat. Leo unaniambia yani yeye tena ameungana na wale wanataka siku. Mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki rafiki yangu? Mbona unaongea vitu ambavyo havipo kabisa?
Masailo, Waswahili walisema kitu kimoja, damu mzito kuliko maji. Na nadhani wewe upo upande huo, lakini kumbuka, ndugu unaweza ukazaliwa naye tumbo moja, lakini kwenye maisha halisia duniani asiwe ndugu yako. Ndugu yako wewe akawa mtu baki kutoka pembeni. Nisikilize, Wajadi hata kama ni ndugu yako anaweza kukugeuka muda wowote, kwa sababu wale ukumbuke wana ushawishi, wanaweza kumshawishi wanavyojua wao, akakugeuka wewe.
Sikia, mimi nakuheshimu sana Isa. Nakuheshimu sana. Wewe ni jamaa yangu, tunafanana muda mrefu, lakini yule mimi ni kaka yangu. Kaka yangu hawezi kuwa mbaya hata siku moja. Lakini wewe unataka kutengeneza ubaya. Yaani kwa kifupi wewe ni mchonganishi. Umekuja kuja kutaka kunichonganisha mimi na ndugu yangu. Yeye amezaliwa, mimi nimefuata. Leo hii saa ngapi anaweza kukaa kunisnitch mimi? Bro, kama hauna la kusema, kama hauna cha kuniambia kwenye hili swala, naomba uliache. Kwanza nikupe taarifa fupi tu, tunaelekea kushinda. Hapa tulipo sasa hivi tunaelekea kwenye ushindi. Kwa sababu kila kitu kimeshakuwa sawa. Kila jambo limeenda kama lilivyopangwa. Kwa tafadhali, Isa, fanya mambo yako, yetu tuachie.
Unataka kuniambia mimi ni mjinga kiasi gani nitoke nilikotoka nije hapa nizungumze na wewe?
Inawezekana ikawa sio mjinga, lakini ni mchonganishi, ni mgombanishi au mfitinishaji.
Mimi huyo leo.
Yote yanawezekana.
Kwa hiyo mimi nataka nikugombanisha wewe na ndugu yako.
Huo ni ugombanishi.
Sawa, nashukuru sana. Ila nikusii kitu kimoja. Zingatia hili nililokuambia. Muhimu sana kwako.
Nenda bwana. Vipi kaka?
Bana sawa vipi?
Bwana salama. Hivi, hebu ni swali moja kwanza kaka.
Ndio.
Huyu Isa ana akili timamu kweli?
Kafanyaje?
Hapana. Isa hayuko sawa. Isa hiki kichwa hiki sasa hivi naona akifanyi kazi. Akifanyi kazi kabisa. Yaani katoka huko alipotoka huko mbio mbio. Mimi niko nimekaa zangu nyuma hapo. Nimekaa hapo nyuma.
Sawa.
Kaja hapo, Masailo, hebu njoo tuongee kidogo. Mbona sasa tuongee, njoo tuongee. Tumeenda kuongelea pale chini. Pale karibu na ule mtu wa msonobali pale. Tumekaa pale chini, anza kuniambia bwana Masailo, kuna habari. Habari gani? Sasa bwana, nichekesha sana leo. Bwana, una habari? Kaka yako ameungana na kina jini Hadija na lengo lake ni kukuangusha wewe. Yaani wewe umeungana na kina Hadija, lengo lako mniangushe mimi pamoja na Sarwat. Nikamwambia wewe una akili timamu? Kaka yangu tunavyopambana usiku na mchana ili swala kulimaliza, leo naambia ameungana kina Hadija, ameungana kwa staili ipi?
Sikiza nikwambie Masailo. Tena natakikana uwe makini sana. Kwa sababu Isa najua ni rafiki yako mkubwa, lakini kuna jambo moja. Isa na matatizo. Hivi mimi inawezekana vipi kuungana na Hadija, kuungana sijui na jini gani, ili mradi tu niweze kukuangamiza? Hilo swala lina ukweli kweli?
Nimemkatalia pale pale. Nikamwambia usimuingize kakangu kwenye vitu vya kutunga. Tutakuja kugombana. Mimi najua ni kiasi gani kakangu anahangaika kwa ajili yangu mimi. Sitaki mara, nimemkatalia pale pale. Pale pale.
Alafu kuna kitu Masailo nataka nikwambie. Tena hichi kitu uwe nacho makini kweli. Isa hayupo sawa. Hebu angalia hata mkewe hawapo sawa. Sasa utasema huyu mtu yupo sawa sawa, maana yake huyu anachotaka atugombanishe baina ya mimi na wewe.
Ila nilichogundua kaka, una maadui. Kwenye mtu mwenye akili timamu hawezi kuja kusema haya ambayo kayasema kwangu. Wewe una maadui. Iangalie kwenye hiki kijiji hiki una maadui, na huu ni mfumo wa kutaka kututenganisha. Lakini sawa, tuachane na mimi. Nimekuja hapa nikwambie tu mara moja, nataka nishuke hapo chini mara moja.
Sawa. Sawa.
Nafikiri nitakukuta wewe, si upo?
Lakini mimi na mimi kidogo kuna sehemu nataka niende ila sitochelewa.
Hamna shida, kama nikukuta sawa. Huyu dogo wakati kupumzika.
Bado kalala
Basi hamna shida. Mimi kama nitakuta haya, nisipokukuta basi nyumbani.
Basi hilo halina shida.
Haya.
Mbona unaondoka alafu hatujafikia mwafaka wowote?
Mke wangu, unajua hili swala tumeshaliongea sana. Si tumelana. Lakini hem, tufanye kitu kimoja. Kwenye hili sasa hivi ndio umelibeba. Mimi naomba kama inawezekana uende ukamfuate yule jamaa Mr. Macheni, sio Masailo yule, uende ukamfuate yule. Ukamuelekeze wewe, uachane na huyo Isa.
Lakini kwa nini Isa ameshindwa kumwelekeza Masailo? Wakati mimi ninachojua Masailo ni muelewa tu. Yaani Masailo hanaga shida, kwa nini asielewe hivi?
Cha muhimu kwa sasa hivi sisi haina haja tena kuanza kujiuliza kwa nini huyo Isa ameshindwa kufanya hiki kitu. Si tumelana? Yaani hili wewe ndio umelibeba. Jitahidi fanya hivyo. Mfate yule Mr. Macheni si nani yule, mfate muelekeze. Na kama utashindwa kwa yule pale basi hata kale katoto si kadogodogo kale kanani sijui kale. Kafate kaelekeze. Lakini tofauti na hivyo mke wangu mimi sikufichi, kijiji hiki kitakuja kitaangamia hiki. Mimi naimani kila kitu kitakuwa sawa tu.
Asante kwa mawazo yako mume wangu. Ndio maana mimi nakupendaga tu. Nitamfuata Masailo. Kama sio Masailo, nitamfuata Sari.
Hapo hilo swala hilo la kusema kwamba unanipenda tu wewe unakuwa kama unapendelea. Sema tunapendana.
Haya, kazi njema.
Haya poa, mimi ngoja nifikie hapo mara moja.
Haya.
Haya.
Adija, nimekuja kukuletea taarifa, na hii taarifa sio mzuri sana. Isa amemfuata Masailo, ameenda kumweleza kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na nyinyi, lakini kwa bahati mzuri Masailo zile habari hajazielewa vizuri. Kwa hiyo nikaona nije kwenu kwanza kukupeni hii taarifa.
Ni nani alimpelekea taarifa Isa?
Hata mimi baada ya kupata hizo taarifa nimestajabu sana. Ni nani kaweza kuzitoa hizi taarifa?
Lakini haina haja, kwa sababu Masailo hajaamini. Endelea kufanya kazi. Usisahau kile kiapo ulichokula kule, lile jiwe jekundu, mpaka limalize kunyonya nguvu ya ile fimbo. Hakikisha ulitunze. Hakikisha sisi tutaipata ile fimbo kupitia wewe. Ukikiuka utajua cha kukufanya.
Yaani nimekuita hapa, kuna shida muhimu nataka nikwambie. Najua hatujawahi kuongea hivi mimi na wewe, ila leo inabidi unisikilize. Babako mkubwa nimemwona anashirikiana na wale watu wanaokutafuta. Sasa najiuliza, baada ya kushirikiana nao ni nini kitatokea? Nikaona nije nikwambie. Na babako tumemfata, lakini amekataa kabisa kusikiliza chochote. Nimeona nikwambie wewe ili uweze kulitatua mapema kabla hili tatizo halijawa kubwa. Yaani nimemwona jini Hadija, na sio tena yeye peke yake, wako hawa wawili. Tumekaa na wenzetu tumejadili, tumeona tukufikishie taarifa baada ya babako kuwa mgumu. Kwa hiyo taarifa ambayo inaendelea ndio hiyo.
Mwananyika, sio kitu unachosikia lazima ukiongee. Vitu vingine unatakiwa unyamaze, uviache vipite. Umeongea nimekusikiliza, lakini hujui unaongea na nani. Sasa leo nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi sio Sarwati huyo unaomzania. Mimi naitwa Hadija.
Mwananyika, naona umesahau nilichokufanyia, si ndio? Sasa nakuonya, nakuonya tena, ukirudia na huo mdomo wako nitakupoteza, hautomuona mtu yeyote. Umesikia? Jifanye kielele na huo mdomo wako utakuponza. Potea!
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Nimekutafuta, nimezunguka nyuma ya nyumba, wapi ndani haupo. Nikajua tu utakuwepo huku shamba.
Hem, tulia. Mbona unahema sana hivyo? Shida nini?
Yaani mume wangu acha tu. Kilichonikuta huko sio cha kusimulia kabisa. Yaani mimi ulivyoniambia niende kukutana na Sali, nimeenda vizuri. Nikaanza kuongea naye. Ila alichokuwa ananijibu, nikabaki tu mdomo wazi. Kumbe yule sio Sali. Nimekutana tena na Hadija. Yule binti nilokuambia anaitwa Sara alonidanganya. Ndio huyo tena kanitokea ananiambia hivyo tena kanionya. Mimi wangu masuala haya ya Masailo, mimi basi sitaki tena kabisa kufuatilia. Yaani sitaki tena kufuatilia.
Mke wangu. Hiyo inawezekana vipi? Yaani kwamba uende kaonana kale katoto hapo mwisho siku atokee kale Hadija. Na kwa nini wewe umeenda kwa huyo Hadija na wakati mimi nimekwambia kinachotakiwa uende kwa yule Sali, wewe unaenda kwa Hadija? Hiyo inawezekana vipi yani kwamba yule Sali ageuke kwa Hadija?
Yaani wewe tena mimi, mimi mambo ya sitaki kabisa, sitaki. Unakumbuka kilichonikuta? Mimi sitaki kabisa. Na kanionya, kaniambia nikiendelea kufuatilia atanifanya kitu kibaya kuliko hata kile alichonifanya. Mimi kwa kweli mume wangu sitaki.
Mke wangu, hebu subiri kwanza. Shusha kwanza hiyo pressure yako. Alafu unavyosema kwamba wewe basi wewe unafikiri kijiji sisi tutakiokoaje? Huwezi jua sisi tumewekwa katika nafasi gani na Mwenyezi Mungu. Pengine mimi na wewe sisi ndo tukawa wakombozi katika hiki kijiji. Leo hii unataka ukate tamaa hivyo unafikiri inakuwaje? Cha msingi tujue kwamba tunafanyaje.
Niache. Yaani mimi tena ati niwe mkombozi kwenye kijiji hiki? Kilichonikuta siwezi kusimulia, siwezi kutaka kuendelea. Mimi basi kama unaendelea endelea wewe, sasa kuwa mkombozi wewe.
Hata unaenda wapi? Baada tukae tuyamalize, wewe unaondoka unaenda wapi sasa? Njoo hapa tujue tunajadili vipi. Wewe hapo mwanamke. Hebu njoo.
Sarada ni hazina, Sarada ni nguvu, Sarada ni ujasiri. Nimetoa kwa moyo mmoja na nimekupa kwa ajili ya usalama wa kijiji chenu. Nisikilize, nimekuwa tayari kukupa kwa sababu Hadija pamoja na mwenzake wamepanga kuisaliti kasri. Hadija pamoja na mwenzake wamepanga kutugeuka. Ninaomba ukashinde hiyo vita na kuwateketeza. Nguvu utakayoipata hapo itakuwa ni nguvu ya tofauti na utashinda tu. Na baada ya ushindi nitahitaji fimbo kwa ajili ya usalama wa ngome yetu, maana haitakuwa na nguvu na nyinyi tena. Na kuanzia hapo Sarwat, malkia wa bahari, atakuwa huru na atakuwa nanyi miaka yote mpaka pale atakapojisikia mwenyewe kurudi nyumbani.
Sarada tayari imeshatoka katika mji wetu wa Ujinini na kwa sasa ipo katika mti wa uhai wa kijiji hiki, na ipo chini ya Sarwati na Masailo, na wakitoka hapo wanaelekea kwenda kuitumia. Na unajua kabisa madhara ambayo yatatokea tukikosa hii fimbo. Falme imetuamini na kutuagiza ili tuweze kufanya kazi hii, na unajua madhara ambayo yatatokea pindi tutakapokosa kuipata hii fimbo, kwa sababu wewe ni mwenyeji katika dunia hii ya kibinadamu, hivyo wewe inatakiwa uniongoze mimi. Tunafanyaje?
Inatakiwa taarifa hizi tumpelekee Wajadi. Sarada inapotoka kwenye mti wa uhai wa kijiji hiki, itakapofika nyumbani kwake, haichukue, haunganishi pamoja na jiwe jekundu. Zitakuwa kitu kimoja, halafu zitapotea, itarudi tena ikiwa moja. Hapo fimbo ndo itakapoisha nguvu zake, halafu sisi asubuhi tutakwenda kuchukua.
Wazo zuri sana Hadija. Hakika falme haikukosea kukuchagua wewe kufanya kazi hii. Sitomwogopa yoyote na sitomwacha mtu yoyote atakayeingilia katika mpango huu. Nitampotezea mbali. Mimi naitwa Badan.
Mwamba ujinini. Sijawahi kushindwa na sitoweza kushindwa.
Na habari njema leo Wajadi, Sarada imeshatoka ujinini na kwa sasa ipo kwenye mti wa uhai wa kijiji hiki, hanayo Masailo. Itakapofika nyumbani hiyo Sarada ichukue, iunganishe na lile jiwe jekundu. Nadhani utakuwa umelitunza. Iunganishe iwe pamoja, alafu itapotea. Itarudi ikiwa nguvu moja. Itakuwa imeshaua kabisa ile nguvu iliyotoka kwenye mizimu ya kwenu iliyoingia kwenye ile fimbo. Alafu sisi asubuhi tutakuja kuchukua fimbo yetu na tutakutimizia ile ahadi tuliyokupatia. Hii ni nafasi ya pekee Wajadi, utajiri unanukia kwako. Fanya kazi yetu.
Sada, kiukweli kwa hili mimi nishakata tamaa. Yaani kila siku tunafanya jambo moja lakini hamna matokeo yote mazuri. Mimi kwa kweli mimi siwezi, nishakata tamaa kabisa, nimeshakata tamaa.
Mwananyika, hivi unakataje tamaa kirahisi namna hii? Hivi unaelewa maana uzalendo wewe? Tushaamua kuwa wazalendo wa kijiji hichi. Tunataka tukipambanie kijiji chetu mpaka kikae sawa.
Hivi Sada, uzalendo wenyewe ndio huu? Yaani kila kitu tunafanya lakini matokeo hamna mazuri. Hivi unawezaje kupata moyo wa kuendelea? Mi kwa kweli mimi mwenzako kwa hili jambo na nawa mama na nawa. Wewe hujui tu mimi mangapi nimepitia.
Sikiliza Mwananyika, kwenye kijiji chetu tunaye mtabiri, na ndiye ambaye mtetezi wetu hapa, na ndiye aliyetabiri hili kwamba litatokea na lishatokea. Sasa ninachokuomba, tutoke hapa, wewe na mimi, mguu wako mguu wangu, twende kwa mtabiri tukamfikishie hizi taarifa. Yeye ndo atakayeamua kama tuendelee nalo hili jambo au tumwachie yeye.
Hapa kidogo umenipa moyo lakini sina imani. Haya, twende.
Wajadi upo wapi?
Kwani nyie shida yenu ni Wajadi au hii fimbo?
Tumeifuata hiyo fimbo.
Sasa nawapa hii fimbo, mwenye uwezo aichukue hii fimbo.
Hadija, Next Wajadi ametusaliti. Hii fimbo imeongezewa nguvu mara mbili zaidi ya hapo awali.
Wajadi hawezi kutusaliti, hawezi kuvunja kiapo chetu, na kwenda kuichukua mimi mwenyewe.
Nyinyi bado ni wadogo sana. Vita vyenu ni wachache, kaongezeni nguvu. Hamna uwezo wa kupambana na mimi. Mimi ni mteule, nimeteuliwa. Sasa nataka niwape siri. Kila kitu alichokifanya Wajadi, mimi ndio nilikuwa namtuma. Mlikuwa mnamuona msaliti, alikuwa anawateka akili zenu. Mlimpa jiwe jekundu, afu mimi nikalimaliza nguvu kupitia salada, tena kupitia huko huko kwenu jinini. Sasa leo ndo mwisho wenu, ninawateketeza na kuwa majivu.
Na mkome kuingia kwenye ardhi hii, na msiwasumbue tena wanakijiji.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Uhuru wanakijiji wote, hamtokuwa na usumbufu tena kwenye kijiji chenu. Amani imetawala na itaendelea kutawala. Hii fimbo imeangamiza hawa viumbe wabaya.
Mbona Masailo pamoja na Wajadi sijawaona, wako wapi hapa? Sarwati mama, we ni mtoto mdogo ila una akili sana. Manake vijana wangu Masailo pamoja na mwenzake Wajadi, nilikuwa na mashaka sana, lakini umetumia busara kubwa. Ama kweli we ni malkia wa bahari.
Kwa heshima ya wazee wa kijiji chenu na kukabidhi hii fimbo, alafu wewe utampa Masailo aipeleke sehemu husika.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza. Nitampatia fimbo Masailo ili aipeleke fimbo hii panapotakiwa. Wanakijiji, sasa hivi mna uhuru, pia mna amani, mnaweza mkatembea popote, maana yake vita zimeisha. Masailo, utaipeleka sehemu husika. Sarwati mama, Mungu akujalie na mizimu itakulinda uwe na maisha marefu.
Surya, Surya, Surya mwana wa Ujinini, leo nimekuja kutimiza agano tuliloagana mimi na wewe siku iliyonikabidhi Salada. Nimekuja kuileta fimbo hii ya ulinzi wa himaya yenu, fimbo yenye mamlaka, fimbo yenye ukuu, fimbo yenye maarifa. Hii si mali ya binadamu wa kawaida, hii ni mali yenu. Nashukuru kwa sababu wewe ndio chanzo cha ushindi wangu mimi na Sarwat. Sasa tuko huru, kijiji kiko huru. Hakuna mtu mwingine yeyote, hakuna kiumbe mwingine yeyote, hakuna chochote chenye uwezo wa kurithi hii fimbo kama si Sarwat na wewe Surya, mwanamke bikira.
Usiyewahi kuingiliwa na mwanaume wa aina yeyote katika ulimwengu huu na hata ulimwengu wenu wa majini. Ninaikabidhi fimbo hii ikawe ulinzi kwenu, ikawe ulinzi kwetu, ikawe ulinzi wa kijiji hiki kama tulivyokubaliana, na leo nimeileta. Sasa mko huru na nyinyi pia. Kama ulivyosema, lengo la Adija na wenzake kina Badan ilikuwa ni kusaliti kasri yenu.